Kikosi maalum cha uchunguzi wa milipuko cha Jeshi la Polisi Tanzania kinaendelea kufanya uchunguzi wa kina kufuatia mlipuko wa bomu uliotokea kwenye kontena la maskani ya Chama cha Mapinduzi ya Kisonge iliyopo mtaa wa Michenzani mjini Zanzibar majira ya saa 6 usiku. Mlipuko wa bomu hilo kwa hatua za awali linalokisiwa kutengenezwa kienyeji ulileta mtafaruki mkubwa kwa wakazi wa eneo zima la nyumba za Michenzani pamoja na mitaa ya jirani. Mmoja wa miongoni mwa watu walioshuhudia mlipuko huo, Bwana Shabani Saidi, alisema kwamba aliona kikundi cha vijana wasiopungua 6 waliovalia kanzu na vitambaa vyeupe kichwani wakiwa ndani ya gari dogo aina ya keri walionekana wakilizunguka kontena hilo.
Kuna baadhi sura zao walikuwa wameficha, walikuwa wamevaa mask usoni, alafu juu wamevaa vilemba.
Bwana Shabani amesema dakika 2 baadaye aliona gari hiyo ikiondoka kwa mwendo wa kasi na kufuatiwa na mlio mkubwa wa mlipuko pembezoni mwa kontena hilo uliosababisha baadhi ya vioo vya madirisha ya nyumba za Michenzani kupasuka pasuka. Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Balozi Seif Walid, alifika katika eneo hilo la tukio kujionea hali halisi ya tukio hilo la kusikitisha. Katibu wa maskani ya CCM Kisonge, ndugu Mzee Yunus, alimweleza Balozi Seif kwamba vipo baadhi ya vifaa vilivyoathirika kutokana na mlipuko huo kwenye kontena hilo wanaolitumia zaidi kama store kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vyao, licha ya kutofafanua zaidi gharama halisi iliyotokana na mlipuko huo.
Kwa sasa hivi tunaomba ulinzi wa ziada hasa kipindi hichi mpaka tumalize uchaguzi, kwa sababu panakuwa na
Ndugu Yunus kupitia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliomba serikali kuimarisha zaidi ulinzi katika maeneo ya umma ili kusaidia kupunguza matukio ya hujuma yanayofanywa na baadhi ya watu, ambazo hujuma nyingine zina mwelekeo wa chuki za kisiasa. Akitoa pole kwa viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi maskani Kaka Kisonge, mjumbe huyo wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi Balozi Seif Walid amesema uchochezi huo wa hujuma haufai na ni mbaya, hasa wakati huu taifa likielekea kwenye uchaguzi.
Ni uchokozi kama huu, si mtu tunasema tunaukemea, si mzuri, kwa sababu unaweza kupelekea kufanyika mambo yakawa makubwa zaidi. Sasa inatoka faida ya nani?
Akiwa mtendaji mkuu wa serikali, aliviagiza vyombo vya ulinzi kufanya uchunguzi wa kina wa tukio hilo la hujuma na kuwabaini wahusika wa tukio hili ili wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Kwa sababu nia ya serikali ni kuendelea na amani na utulivu wa nchi, ili watu waende na shughuli zao kama kawaida bila hofu, bila wasiwasi. Na sisi serikali tutajitahidi kuhakikisha kwamba amani na utulivu unaendelea kuwepo.
Nikiripoti kutoka Michenzani, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.